Antu betu, Bwana Yesu asifiwe. Ngethieni nabwi. Bwana Yesu asifiwe. Bwe sawa. Mimi nataka kuwakumbusha jambo moja tu. Sisi sote tulijipanga 2022. Si ni kweli? Si ni kweli? Tukaenda tukapiga nini? Si tulienda tukapiga kura? Wangapi walienda wakapiga kura siku hiyo? Baada ya kupiga kura, hapo ndio tulinunua ng'ombe. Yule seneta wa Nyeri amesema jambo la maana sana. Tulinunua ile ng'ombe. Yule ng'ombe ameenda akazaa. Sasa yule ng'ombe anahitaji kukamuliwa. Mimi nakumbuka siku moja, nakumbuka wakati moja tulikuwa na ng'ombe moja alikuwa mweusi. Wakati unataka kukamua unapatia chakula na unapatia maji na unapatia dairy meal. Lakini ukienda na kiboko upige yule ng'ombe atatoa maziwa kweli? Sasa wakati huu tuko ni wakati wa kupiga serikali ama ni wakati wa kupapasa serikali? Wangapi wako tayari kupapasa serikali ndio tupate maziwa? Muko tayari?
Yes, sir. Thank you.
Sisi tukiwa Wameru tulisema hii serikali tuliishughulikia. Tulipigania hii serikali, tulipigia kura na hii serikali yetu. Ni sawa ama ni kweli? Ni kweli ama ni uongo? Si ni ukweli? Kwa sababu ni yetu, tutailinda usiku na nini? La pili, wale wako hapa leo ni wale watu tunasema wanahitaji kujipanga vizuri. Na kujipanga vizuri lazima uingie katika kikundi. Kama wewe unafanya kazi peke yako huwezi pata usaidizi.
Ni kweli.
Ukiingia kikundi, kikundi jisajiliishe kwa cooperative. Ile cooperative yenu ndio itawapatia usaidizi. Niko na uzoefu, nilienda mahali nikakuta akina mama wamewekwa kwa nyumba kubwa, nyumba moja kubwa male pale nyuma mbali sana, na wanaonekana pale wakiwa wamekaa mahali starehe kabisa. Ilikuwa nyumba kubwa kabisa, nchi inaitwa India, mji unaitwa Hyderabad. Nikauliza hao kina mama ni kwa nini wamewekwa pale? Nikaambiwa, unaona hii nyumba yote hii, unaona ile pesa yote mmekuja kusoma. Tulikuwa tumeenda kusoma cooperative sisi. Tunaambiwa hao kina mama hapo walikuwa kina mama 52. Sasa wamebaki 8. Walikuwa wanatoa rupii 8 kila wiki. 8 rupii. 8 rupii ni shilingi 12. Sisi hapa tunaona pesa kidogo, tunasema ni kidogo sana. Hebu niwaelezee, mkiwa katika ile kikundi yenu, mupate pesa kidogo, mwekeze, mulinde, kusiwe na tamaa ya kuiba ile pesa. Tutaenda mbali sana. Wangapi wako tayari kushirikiana tuende mbali?
Absolutely. Tuko tayari, tuko tayari.
Wangapi wako tayari tuende mbali?
Thank you.
Sasa mimi sikuwa nasema mambo mengi, nasema serikali hii ni yetu na tuko tayari kufanya kazi naye, na yoyote yule atajaribu kuhujumu serikali tuko na yeye kabisa.
Thank you very much, Mheshimiwa.
Na sasa
Airtime.
Mheshimiwa Naibu wa Rais,
Alipe airtime, asilipe? Alipe, asilipe?
kwa sababu wewe ni rafiki yangu,
100,000.
asante sana.
Thank you very much, Mheshimiwa.